Anaitwa Dominic Godfrey, ni designer. Leo kwenye Lady in Red Fashion Show nimeandaa gauni ambayo ni Afro modern, yani in a sense kwamba ni combination ya modern in Africa na traditional African material, kwamba nimetumia kitenge nika mix na this modern material. Na theme ya leo ni kwamba let's support the African tradition culture. Kikubwa ni culture.
Mimi naitwa Ali Remtula, ni mbunifu wa mavazi Tanzania. Kwa kweli leo nimeambiwa kuonyesha piece moja, so nimejaribu kuunganisha collection yangu nzima katika piece moja. So it's all over, it's vuvu vam vam. Kila kitu pamoja. Kwa kweli kila designer na style yake Tanzania na kila mtu ni tofauti. Wengine ni wa Kiafrika, wengine ni evening dresses. Mi kawaida ni nguo zangu za kijana sana na kisasa sana. So nafikiri na market yangu tofauti. Last Lady in Red walikuwa na designer kama 15 na safari ni designer kama 25. So inaonekana Tanzania tuna wabunifu wengi wanaopenda kazi yao na wanapenda kujitokeza kwa ubunifu tofauti. So nayo furaha sana kuona kazi yao na kuona vipi watachangia ndani ya industry ya fashion Tanzania.
Kwa kweli mimi kama mbunifu nimefurahi kwamba tumeweza kufanya kazi na wabunifu wengi chipukizi ambao kwa kweli wamejitahidi sana, kazi zao zilikuwa nzuri. Vile vile watu tofauti wamejitokeza kusupport Lady in Red. Alafu kuna kitu kingine kimejitokeza kwamba mwaka huu Lady in Red imeweza kusaidia kuzindua NGO pia ambayo itasaidia waathirika wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo ni kitu tofauti na kikubwa Kwetu sisi ambao tuko kwenye hii fani ya mitindo.
Hii ni first time yangu. Hii ni first time yangu, lakini ile ya last year nimeona kwenye YouTube ilikuwa nzuri sana, ndio maana nimepata hamu ya kutake part, kuchukua chance kwenye hiyo sherehe.
Na tumeweza kuchangisha, tumepata fedha kiasi na nyingine ambazo tumezipata huko nje. Tunashukuru sana, watu wamejitokeza kwa wingi kwa kweli. Tumezindua NGO yetu ya Kikale Youth Care Organization ambayo itashughulika na waathirika wa dawa za kulevya. Kwa hiyo mimi nafurahia sana hicho kitu kwa sababu wanaoathirika ni ndugu zetu, watoto wetu, majirani zetu. Kwa hiyo tunamwomba Mungu atupe nguvu tuweze kufanya kweli hichi kitu kisimame. Nampa nafasi mume wangu mwenyekiti wa Fabak Fashion aongee machache.
Kama bibi alivyozungumza, tunashukuru sana kwa shughuli ilivyokwenda. Shughuli imekwenda vizuri, nashukuru. Na mimi naondoka nayo hii shughuli, haijaishia hapa. Mimi naondoka nayo Jumapili. Nimekuja tu ghafla kumsapoti kwa shughuli kama hii, na nikiondoka Jumapili naibeba shughuli nzima. Kwa hiyo nikifika mimi kule Marekani nitaifanyia kazi vizuri sana. Na pia nashukuru media hapa jinsi ilivyochukua nafasi hii kuitangaza na kuifanyia kazi. Kwa hiyo tunashukuru sana, asanteni, and let's keep together.